Hii ni C Digital, jina langu naitwa KB Kaniki Browns. Kulingana na shirika la habari la serikali ya Urusi RIA Novosti, mazungumzo kati ya Kim Jong na Rais Vladimir Putin kutokea Urusi yamekamilika na kiongozi wa Korea Kaskazini ameshapanda zake treni yake kibinafsi yenye kinga zaidi ya kijeshi kuanza safari ndefu ya kurejea Korea Kaskazini. Rais huyo wa Korea Kaskazini Kim amemhakikishia Vladimir Putin, rais wa Urusi, ushindi mkubwa. Wakati huo huo, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong amemhakikishia Rais Vladimir Putin kwamba majeshi ya Moscow yatapata ushindi mkubwa dhidi ya maadui wake, kulingana na mashirika ya habari ya Urusi. Alikuwa anasema kwamba tuna imani kwamba jeshi la Urusi na watu wake hakika watapata ushindi mkubwa katika mapambano matakatifu ya kuadhibu mkusanyiko wa maovu. Kim alizungumza maneno hayo. Haijabainika tu mara moja, ila rais wa Korea Kaskazini Kim alikuwa anarejelea haswa kuendelea kwa vita ya Urusi na Ukraine, au akizungumza kwa ujumla zaidi kuhusiana na vita ya Ukraine dhidi ya Urusi, ambapo sasa hivi tunajua maafa makubwa yametokea mpaka huku vitu kupanda bei kutokana na vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini rais wa Korea Kaskazini Kim yeye amesisitizia kwamba Vladimir Putin atashinda mapambano yake matukufu, ameyaita hivyo kulingana na yeye alivyoyaona. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, moja kati ya mazungumzo ni hayo hapo.
We have many issues on our agenda, so I'm very happy to see you and thank you for accepting my invitation and coming here to Russia. Russia is now protecting its state sovereignty and its security against the powers which oppose it. And we want to develop our relations further, and we want to say that we have always supported the decisions of President Putin and the government of Russia, and want to assure you that we will always be together in the fight against imperialism and to protect our sovereignty.
Asante kwa kuchagua C Digital kuwa kituo namba moja cha kukupa habari kwa kupitia social platform zetu za YouTube, Instagram pamoja na Twitter. Sasa wewe cha kufanya tu subscribe, follow account zetu, join pia kwenye magrupu yetu huko ya CFM Tanzania. Kila unapoona product ya CFM basi kuwa kwanza kusubscribe, kwa sababu hapa ndo kwenye habari za ukweli na uhakika. You never know. Mimi naitwa KB Kaniki Browns.